Ni ustawi wa taifa unapima na maendeleo ya aina gani? Ima jinsi ya uchumi unavyoimarika au ubora wa wananchi kutokana na hali ya maisha yao. Licha ya takwimu kuonyesha kuwa uchumi wa nchi ya Kenya umeimarishwa, mwananchi bado analalama na jinsi alivyoshindwa na hata kujiwekea akiba endapo dharura itamtokea. Mwanahabari Saida Swaleh ana mengi zaidi.
Kubadilika kwa serikali na kuwepo kwa viongozi wapya kumeleta athari chungu nzima, zikiwepo kubadilika kwa uchumi na hata ustawi wa nchi yoyote. Huku tukielekea katika uchaguzi mkuu, wananchi wameonekana kuwa na hofu katika mkondo ambao uchumi utakaochukua. Huenda kuwa ni vigumu sana kutenganisha ustawi wa nchi ya Kenya na mambo kama siasa, gharika na maendeleo yanayotokana na ajira ya vijana. Lakini asilimia kubwa ya vijana wametapakaa mitaani na vijijini wakilia ngoe kwa kutengwa na serikali.
Bei ya vitu zimekuwa ghali sana. Sasa ningependelea kama hiyo serikali yenye itachukua, eh? Hiyo serikali yenye itachukua kama wanaweza hii minimum wage kama wanaweza increase iwe kitu kama ni kidogo sana, kitu kama 40,000, 40,000 kwa mwezi minimum wage. Juu bei ya vitu zimepanda, ndio inaweza at least kukimu mtu.
Mi nafanya biashara hapa Marikiti, lakini maisha imekuwa juu sana. Bidhaa imeenda juu, kila kitu iko juu, hakuna kitu iko chini hata kidogo. Sasa tungetaka ile serikali inakuja waangalie uchumi sana.
Wachuuzi humu mjini wakilalama kuhusu bei ya bidhaa na jinsi vigezo vya bei ya mafuta na bei ya unga imewafanya kutopata faida na kuishia kutumia pesa zote kuendesha maisha yao na familia zao. Machafuko ya kisiasa ya kura za mwaka 2007 na 2008 yaliyodhoofisha hali ya uchumi na kutufanya tudidimie kiasi cha kwamba sekta kama vile za kilimo na uchukuzi ziliathirika pakubwa na kuacha pengo la viongozi kutonyanyua, hali ambayo haikuwaridhisha wengi, huku sekta nyinginezo zikisahaulika.
Ukiangalia wale watu wanauza huku kama hawkers ni watu wako chini. Saa zingine mtu ako na kama sasa huwezi pata mzigo ya bei rahisi. Mzigo ile ya bei rahisi ni 15, 1500. Hiyo ndio ile pesa kidogo.
Ukiangalia hali ya vyakula iko juu. Petroli wanashukisha leo petroli leo shilingi 2. After one week wanaongeza tena another 2 shillings so juu. So unakuta kila kitu hakuna kubalance, hakuna balance hapo. Sasa ningekuwa vizuri kama ingekuwa na standardized price.
Kazi bado ipo, japo serikali ingepewa kongole kwa kujaribu kuitekeleza katiba mpya na kuimarisha ustawi wa humu nchini ikilinganishwa na mwaka 2010 na mwaka 2011. Hali ya maisha na ufisadi ingali inazamisha uchumi wetu, huku masuala ya bandari ya Mombasa na jinsi bidhaa zinavyosafirishwa zikitathmini bei ya bidhaa hizo humu nchini. Serikali inayokuja itakuwa na kibarua kikubwa cha kuukuza uchumi na kupunguza ufisadi. Saida Swaleh, KTN.